Ulimwengu hii leo umeadhimisha siku ya nyuki duniani huku mengi yakifurahiwa kuhusu kufana kwa sekta hii. Miongoni mwa waliopata mwamko mpya kwenye safari hii ni wanawake kutoka jamii ya Maasai eneo la Amboseli katika kaunti ya Kajiado waliojitosa kwenye ufugaji huu wa nyuki, kama anavyotuarifu sasa Mashirima Kapombe.
Jane Musoni anafichua kilichobadili maisha yake na wanawake wengine kwenye kikundi chao cha Murueshi huko Amboseli, kaunti ya Kajiado. Wamefuata mkondo wa kufuga nyuki ambao kwa miaka mingi umetawaliwa na wanaume tu katika jamii yao ya Wamasai.
Hata wameshindwa kama ni Wamasai wao au ni wa wapi. Mpaka watu wote wakashangaa, amu nyuki haitolewangi mchana.
Ugumu wa utalii kutokana na tandavu ya korona umebadili mienendo ya kiuchumi ya watu 15,000 wanaoishi kwenye hifadhi ya Nasaru Olosho iliyo ekari 158,119. Ufugaji wa nyuki umewapa mwamko mpya. Ulimwengu unapoadhimisha siku ya nyuki duniani, wana furaha zaidi kwani mzinga wao wa punde umejaa nyuki.
Eh, nasikia mzuri.
Kejo doi kaning'ito.
Japo wanatoka jamii ya wafugaji, wanafahamu faida za nyuki ni zaidi ya kutengeza asali. Harakati za nyuki kuruka kutoka ua moja hadi lingine zinahakikisha kuwa mifugo hawakosi lishe nao wanapata chakula. Zaidi ya hilo, kuwepo kwa nyuki kumewalinda kutokana na athari za ndovu wanaoharibu mali na kujeruhi kila wanapopitia makazi yao.
Nyuki ni kidogo, lakini eleva ni kubwa, lakini nyuki anaweza fukuza.
Ushirikiano wanaopata kutoka mashirika kama World Wide Fund for Nature Kenya ni mwanzo tu, kwani mizinga ya nyuki 1200 imesambazwa kwa vikundi vya wanawake Masai Mara, Amboseli na Tsavo.
We try to mainstream agenda, and therefore, in this case, women and then to some level youth, because we feel that they are marginalized.
Kauli mbiu ya siku ya nyuki duniani mwaka huu ikisisitizia namna ya kuimarisha faida za nyuki kwa kuwapa mazingira ya kustawi. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.